Leo tutakwenda kusoma kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza. Tutasoma kuanzia aya ya 13. Kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza tutasoma kuanzia aya ya 13. Mara nyingi katika kuishi kwetu tunakutana na mambo ambayo ni magumu yenye kuchoma moyo. Nje kunakuwa na vita na moyo ndani unajawa na hofu. Lakini katika hayo yote usiache kumtumaini Bwana. Mungu hawezi kukuacha ukateseka, ukaangamia pasipo kukuletea faraja, pasipo kukuletea tumaini. Ayubu alikuwa na moyo wa tofauti, nami natamani uone mapito aliyoyapitia na tumaini kubwa alilokuwa nalo. Na wewe yawezekana kuna mapito umepita, lakini wapaswa ujifunge tumaini ndani yako. Tunasoma kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza aya ya 13 na kuendelea. Na hapo tunaandikiwa maneno haya, nasema hivi: ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe alimfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao, naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pande zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Biblia inasema, ndipo Ayubu akainuka, akalarua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Nataka uone haya mapito ambayo Ayubu anayapitia. Sio mapito mepesi, ni mapito magumu na mazito sana. Ameweza kujiimarisha kiuchumi, ameweka mali ya kutosha, ametengeneza vitu ambavyo vinabeba maisha yake kwa uzuri na baraka. Anao ng'ombe wa kutosha, anao ngamia wa kutosha, anao kondoo wa kutosha, anao punda wa kutosha. Kwa hiyo maisha ya nyumbani yamekuwa na timu kubwa ya watu ambao wanamtunzia mifugo, lakini anaamka asubuhi moja kila kitu kinapotea. Anao watoto 10, wa kiume 7, wasichana 3, na wote wanafariki siku moja. Mapito haya ni mapito mazito, na sidhani kama kwa hali niliyo nayo mimi ningefika hata mleta habari watatu au wanne. Pengine pressure ingekuwa imepanda yule wa kwanza tu, kwa sababu alileta habari ya ng'ombe na punda. Ng'ombe aliyokuwa nao ni madume 1000 na punda 500. Ukisikia tu habari ya ng'ombe wako 1000 wameangamia wote pamoja na wachungaji, lazima ndani kuna kutikisika. Hii vita lazima italeta hofu ambayo inaweza kukuondoa hata na wewe. Lakini akaendelea kusikiliza, na mjumbe wa pili anazungumza habari ya ngamia, na mjumbe wa tatu anakuja, na mjumbe wa nne anasema habari ya watoto wake, bado anamsikiliza. Aya ya 20 inatushangaza tumaini alilokuwa nalo. Biblia inasema hivi: ndipo Ayubu akainuka akalilalua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake, akaanguka chini na kusujudia. Anasujudu nini? Anaabudu kitu gani hapa? Katika mapito kama haya ambayo yalimpasa akose tumaini kabisa, avunjike moyo, awe mgonjwa kabisa wa kulazwa, wa kupelekwa ICU, pengine hata na ambulance, lakini yeye yuko ndani anaanguka kusujudia, anaanguka Kusujudia, kwa sababu ndani yake analo tumaini. Hata kama iko vita nje na hofu imeniingia ndani, bado Mungu anabaki kuwa Mungu wangu. Bado nitaendelea kumtukuza na kumwabudu huyu Mungu katika hali yoyote ya mapito ninayopitia. Sitaogopa chochote kile. Ametenda, hajatenda, anabaki kuwa Mungu wangu. Anabaki kuwa Mungu anayenifadhili. Angalia maneno anayosema katika kusujudu kwake. Aya 21. Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mapito kama haya, bado huko ndani anambariki Mungu, bado anamtukuza Mungu, bado anaheshimu nafasi ya Mungu katika maisha yake. Kila kitu kimepotea, kila kitu kimepotea. Wamebaki watu wachache na walikuwa wengi. Ni asubuhi moja tu kumekucha. Mambo ambayo uliyasimamisha kwa miaka mingi sana yamepotea, yameharibiwa. Lakini Ayubu hapotezi tumaini kwa Mungu. Haharibu moyo wake amkufuru Mungu, amkosee Mungu. Anaenda mbele za Bwana, anasujudu, anamwambia Mungu, hata nywele sikuja nazo, mavazi sikuja nayo. Anaabudu hapo, anasema wewe ulitoa na wewe umeamua kuchukua, jina lako libarikiwe. Tunapita kwenye mapito mara nyingi, mara nyingi, alafu mawazo tuliyokuwa nayo kichwani tunamwazia Mungu mambo ya ajabu. Aya ya 22 anasema, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Hakuwaza upumbavu juu ya Mungu, wala hakuruhusu afanye dhambi kwa sababu ya hayo mapito ambayo ameyapitia. Na wewe ndugu yangu, una mapito mengi magumu mazito unayapitia. Yasiwe sababu ya wewe kufanya dhambi, yasiwe sababu ya wewe kugeukia miungu, yasiwe sababu ya wewe kuelekea waganga wa kienyeji. Hata vita iwe kubwa kiasi gani nje na hofu imekujaa sana ndani, isiwe sababu ya kumwazia Mungu kwa upumbavu. Ayubu amepita mapito magumu ambayo yanatokea ndani ya siku moja, mazito mno, yalikuwa yanatosha kabisa kumuondosha hata yeye, lakini huko ndani amebaki na tumaini. Na Biblia inatuambia ya kwamba Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Alitunza heshima na nafasi ya Mungu kwenye maisha yake, haijalishi nini kimetokea kwenye maisha. Angalia, watoto 10 wameguswa. Angalia ng'ombe aliyokuwa nao, kondoo aliyokuwa nao, ngamia aliyokuwa nao, na punda aliyokuwa nao, na watumishi aliyokuwa nao, wote wameguswa, wamepigwa. Lakini huko ndani, huko ndani, huko ndani bado ameiacha nafasi ya Mungu kuwa juu na ya heshima. Usije ukafika mahali ukapita mapito ukaanza kumkufuru Mungu, ukaanza kusema ya kwamba Mungu amekuacha. Hajakuacha. Usije ukawaza upumbavu juu ya Mungu, usije ukageuka ukatenda dhambi, usije ukawageukia waganga wa kienyeji, ukageukia madhabahu za giza, ukafikiri utapona na kuokoka. Mungu pekee ndiye atakayekuponya, Mungu pekee ndiye atakayekuokoa. Haijalishi unapitia mambo gani, lakini ndani yako lazima kuwe na tumaini. Yawezekana ni magumu unapita kwenye familia, yawezekana ni magumu unapita kwenye ndoa yako, yawezekana ni magumu unapitia na watoto wako, yawezekana ni magumu unapita ofisini kwako. Katika hayo yote usiruhusu kufanya dhambi, usiruhusu kufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Watu wengi tunapokuwa kwenye hali ngumu, njia pekee tunaona ni afadhali ufanye dhambi ili uyarahisishe mapito. Kamwe hutaweza kuyarahisisha kama utafanya dhambi. Utakuwa umeanguka mahali pabaya na hali itazidi kuwa ngumu kwenye maisha yako. Ikatae hiyo dhambi ambayo inakuonyesha ya kwamba mambo yatakuwa mepesi. Mungu pekee ndiye atakayekurahisishia njia yako. Kama alivyomrejeshea Ayubu yote aliyokuwa nayo, atakurejeshea na wewe yote ambayo umeona yamepotea. Neema ya Mungu itakufunika kwa namna ya ajabu na baraka yake itakuwa juu yako kwa namna ya ajabu. Ukaze moyo wako, ukaze moyo wako, ukaze moyo wako sawa sawa. Mtazame Mungu, mtazame Mungu, mtazame Mungu, zishike amri zake na sheria zake. Katika hayo mapito unayoyapitia atakuletea ushindi na fadhili kuu.
Usije ukaona mapito ni magumu sana ukafikiri dhambi itakuokoa, ukafikiri kumwazia Mungu kwa upumbavu kutakuokoa. Biblia inasema hivi, katika mambo hayo yote Ayubu aliyoyapitia hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu, bali alilibariki jina la Bwana, naye Mungu akamjilia kwa saa ya wokovu na kumletea neema na kumtoa Ayubu katika uteka aliyoingia na kumrejeshea maradufu ya yale aliyoyapoteza. Na wewe uwe na tumaini moyoni mwako, endelea kushikamana na Mungu, usiache hata kidogo. Hata kama wameinuka watu wamekudhihaki kiasi gani, endelea kumtumaini Mungu. Hata kama wameinuka watu wanakudharau na kukutesa kiasi gani, endelea kumtumaini Mungu. Neema ya Mungu i pamoja nawe, naye Mungu atakuheshimisha na kukurejeshea neema na baraka katika maisha yako. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunakusifu kwa neema na fadhili. Asante kwa kuwa mkono wako ni mkuu na baraka yako ni ya ajabu. Ninakushukuru e Bwana kwa ajili ya maisha ya Ayubu ambayo umeyaleta kama mfano kwetu asubuhi ya leo. Tumeona mapito aliyoyapitia ndani ya siku moja, kupoteza kila ambacho alikifanyia kazi na kukipata na kukisimamisha. E Mungu, fadhili zako ziwe juu yetu. E Mungu, ukatubebe katika mapito yetu, ukatusaidie mioyo yetu isiondoe tumaini kwako. Tuendelee kushikamana na wewe katika kila hali tunayoipitia, kama vile Ayubu anavyotufundisha ya kwamba hata yote yakiondoka unabaki kuwa Mungu, hata yote yakipotea unabaki kuwa Mungu. E Bwana, uweza na nguvu ni vyako, mamlaka ni kwako. Tunalisifu na kulitukuza jina lako, tunakuhimidi Bwana milele, tunakutukuza, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya ndugu huyu anayepitia mapito. Hakika ni mapito yenye kuchoma moyo na kutia hofu, lakini Bwana ukampe uwezo na nguvu, ile roho iliyokuwa ndani ya Ayubu ya kuendelea kuliabudu jina lako hata katika mambo magumu ikawe ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu, ukamuumbie uweza wa kustahimili, ukamuumbie nguvu ya kuendelea kukutukuza wewe na kukuabudu wewe, ukamwepushe mbali na dhambi katika hayo mapito anayapitia, ukamwepushe mbali na dhambi, ukamfungie tumaini lako, ukamfungie neema yako, ukamfungie fadhili zako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaachilia wingi wa neema yako, ukamshike mkono Bwana, ukaruhusu saa ya kujiliwa kwake, nawe Mungu ukamrejeshee heshima yake, nawe Mungu ukamtoe katika hayo maumivu na mateso anapitia na hiyo hofu ambayo imeingia kwake, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki, Mungu akutunze, uwe na siku njema, tuonane tena kesho.